Soka la Kenya na baadhi ya mashirika imetoa pongezi kubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa uwekezaji wake mkubwa katika miundombinu ya michezo na katika kukuza vipaji vya vijana katika nyanja mbalimbali za michezo. Kiongozi Charles Njagi alisema ukarabati na ujenzi wa viwanja katika kila kaunti unathibitisha nia ya serikali kukuza soka, huku akiwataka vijana wapuuze mijadala ya kisiasa kwa kuwa serikali ya Rais William Ruto imeunga mkono michezo zaidi ya tawala zote zilizopita, akitaja mfano wa kuunga mkono timu ya Harambee Stars.
Tunda kama mimi.
The government has supported sport than ever before. Na hiyo tu appreciate na tuseme kwa sababu serikali ngapi zimepita. Give a single ile imejitolea kusupport Harambee Stars kuliko hii serikali. Let's be honest. We must also have a conversation that is very honest. Kama wametusaidia, kama Meru for example, hii basi mnatuitia ya Kayole ama ya wapi? Sisi tunashukuru kwa hiyo basi because the greatest challenge of every team ni transport. Si ni ukweli? Gharama ya kutoka from one place to another ni ngumu sana. So sisi tunashukuru for the president, FKF na naibu wake, na pia the government for their contribution in raising the standard of football in Kenya.
One term will not help us in anything. Whatever that will help us is whatever government is investing with our young people. Sema ati one term ama two term. Tujidanganye na kujiuliza hii one term inatusaidia na nini? Hii two term inatusaidia na nini? The government has done a lot. The government, if we have a reason to vote this government, is the kind of investment, the kind of things that the government is doing. Tell me in Machakos whether we don't have a stadium. Tell me in a place, I was actually looking at a certain commentary where somebody was saying that in Kitui County, a place where people never thought that there could be a stadium, they have a stadium.